Wananchi wetu wanahitaji huduma ya jeshi la polisi kweli kweli. Kama wakihudumiwa vizuri na jeshi la polisi kwenye vituo vyetu, 30% ndio watakaosema uzuri wa jeshi la polisi, 70 watakaa kimya. Lakini wakihudumiwa vibaya, sasa unaona more than 50%, maana yake 70% wataenda kutangaza ubaya. Kwa hiyo kituo chochote cha polisi katika mkoa wetu wa Arusha kikifanya vibaya kati ya kituo kimoja, tuelewe ya kwamba 70% ya ule ubaya utatapakaa katika vituo vyote vya polisi mkoa wa Arusha. Na ndio maana katika ripoti ya RPC amesema kama kuna mkoa umechukua hatua za kinidhamu za kushughulikia polisi walioenenda kinyume na maadili ya jeshi la polisi, Arusha amechukua hatua kubwa. Kwa hatua hiyo inaonyesha ni katika kupambana na tabia na mienendo ya baadhi ya askari ili kurejesha matumaini kwa wananchi na imani juu ya jeshi lao la polisi. Kwa ni waombe la kuwasihi tena kabisa kabisa ya kwamba mwananchi anahitaji huduma. Sasa pale CRO pale kuna mambo mengi. Ukifika pale kaunta ya jeshi la polisi pale kuna mambo mengi. Wengine wanasema unaweza kwenda bure lakini kutoka utoki bure. Sasa hilo kwenye mkoa wetu isiwe hivyo. Kinachokufanya utoke na uingie ni haki yako. Manake kama ni mtu mwadilifu na umepelekwa jeshi la polisi, tujiridhishe pasipokuwa na shaka, na ndani yetu tuwe na hofu ya Mungu ya kwamba huyu aliyeingia kwa kweli hana hatia. Tusitengeneze hatia pale CRO, yani pale counter pale isitengenezewe pale pale. Sababu mimi nafahamu kwa uzoefu nilionao, kuna baadhi ya vituo sio hapa, lakini kwa uzoefu nilionao na kwa nafasi niliyotoka, nimepita kwenye mikoa 23. Ziko kesi zinazotia huzuni na maumivu pale wananchi ambapo hawahudumiwi vizuri. Mfano mmoja mdogo tu, yuko mzee mmoja nimemwambia hata leo aje hapa. Kama hebu njoo na imani tutakutana na askari ambaye kama hayuko hapa basi mkuu wa kituo atatusaidia. Mzee kajitahidi mwenyewe kutoa ripoti ya mtu aliyemdhulumu mtoto wake, akapelekea mpaka nyumba kuuzwa. Mzee kajitahidi mpaka kusema kama nyinyi polisi mmeshindwa kumkamata, ngoja nimkamate mimi. Mzee kaenda mpaka anamkamata mtuhumiwa, anamleta kwenye kituo cha polisi, alafu mtuhumiwa anaondoka siku inayofuata. Alafu mwisho wa siku mzee hajapata haki yake na anaambiwa hii jambo ni gumu, mzee tafuta utaratibu mwingine. Sasa ile ndio tunadondoka kwenye 70% za kwamba mtu aliyemhudumia kwa namna moja au nyingine, yule mzee atasema kwa kila mtu atakayekutana naye. Kaja jana kwangu ofisini kwangu akasema, sasa piga mahesabu, kama amenipata mimi, amepita kwa watu wangapi kuwaeleza ubaya wa jeshi la polisi? Kama hatukumsaidia kupata haki yake, maana yake jeshi letu itaendelea kufanya nini? Iko siku atakutana na waziri wa mambo ya ndani atamlalamikia. Iko siku atakutana na waziri mkuu atamlalamikia. Iko siku atakutana na hapo, piga mahesabu, bado sijaanza mikutano ya hadhara. Nikianza mikutano ya hadhara mimi sina hiana. Makamanda, sina hiana, nakupa microphone, mimi sijali una siri hauna siri. Na pale huko live. Kwa hiyo akikunanga pale wala hata. Na mimi wanauliza swali moja tu, azame asizame? Wakisema azame imetoka. Sasa kabla hatujaenda huko, lazima huku ndani tuwekane. Ifike kipindi mwananchi akisema sema, yule mkuu wa kituo namfahamu, alinisaidia sana. Hapo pia jeshi la polisi litakuwa limechagiza na kuongeza kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Limechagiza na kuonyesha kwamba tunaye kiongozi mahiri anayetuhudumia sisi wananchi. Kwa sababu taswira ya Rais Samia inapatikana kwetu. Daktari Samia wananchi kumuelewa ni akienda kwenye kituo cha polisi, akienda kwa askari kata pale, atakavyohudumiwa ndivyo atatoa ujumbe ya kwamba aha, kumbe serikali imebadilika, kumbe mama yuko pale madarakani. Sema hili la kuwahudumia wananchi tulipe kipaumbele cha hali ya juu sana. Wananchi hawa wanahitaji huduma sana ya jeshi la polisi. Hizi nchi za wenzetu hizi walivyopiga hatua, unakuta hata vituo havipo.
Gari imeshakaguliwa, mwenye kampuni anajulikana, akishatoka pale airport, yani hata tochi yetu ikimpiga anasema yule ni fulani, anaendelea na mwendo wake. Hata kama kuna tatizo anatumia email kule kule kwake. Kwa mtalii anafika hatua sasa, kwani hakuna polisi ile eneo? Lakini mtu kutoka Kia mpaka aje aingia hapa Arusha ameshasimamishwa mara 7. Na kila aliposimamishwa amekalishwa dakika 5, dakika 10. Maana yake lisali moja na dakika 10 za kusimamishwa na polisi. Jumuisha foleni ilivyo barabarani. Jumuisha distance ya kilomita hizo 47 kutoka Kia mpaka afike hapa mjini. Maana yake kwa lugha nyepesi anajikuta sehemu ya kutumia dakika 45 ametumia masaa 3 4. Huyo mtalii, piga mahesabu, alikuwa na connection na ndege labda ya kumtoa hapa kumpeleka Serengeti, au alikuwa anatoka mlima Kilimanjaro anakuja Arusha ili aende akafanya shughuli yake kidogo, alafu awai ndege yake ya kwenda connect Zanzibar. Huyo ataondoka na ujumbe gani? Maana lazima tutafute a modern approach ya namna gani watu wetu wa tour operator wanaweza kuwa mabalozi ambao wakasaidia ya kwamba as long as kule airport tumeshakagua tukajiridhisha, maana kutokea pale hatumtegemei yeye kusimama simama njiani, kuliko kutoka kule anakutana kituo anasema tumetoka pale tumekaguliwa. Na inawezekana kosa lake huyu mwenye gari ameshalipia na faini, au amesema nitaenda kulipa faini nako kwenda pale tena, anasema basi kama ndio hivyo tunakuongezea hii, nafikiri wamekuchaji kidogo, anaongezewa faini nyingine. Inakuwa ni usumbufu, ni usumbufu, na mwishowe wageni wanaondoka na impression ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwenye ile eneo la utalii tunafanyaje hoteli zetu ziendelee kuwa salama? Lakini pia tunafanyaje huku barabarani mtalii ajisikie amani kutembea kwa miguu? Haya ni mambo ambayo lazima tuyatengenezee mkakati. Na wakati mwingine mnaweza mkakutana nyinyi kwa nyinyi, RPC anaweza katengeneza timu, tukatengeneza mkakati, afu mwingine ukasema bwana, haya tunamtaka RC mwenyewe ahangaike nayo, atusaidie. Haya tuko ndani ya uwezo wetu, tupambane sisi wenyewe. Yaani tunapeana majukumu. Mimi sisemi tu ili niwarudikie mzigo, na nyinyi lazima mnipe kazi ya kufanya ili wote tupate matokeo. Tunataka sifa bila kazi bana. Kwamba usifie kwamba ameenda pale mkuu wa mkoa akapambana amemaliza uhalifu. Una jukumu la kufanya, sio kwa maneno tu. Na wewe una jukumu la kufanya nini? Kwa tukubaliane kutazama cheni yote ya mtalii kuanzia anatua airport mpaka anarudi airport.